Hofu.
Itatoka wapi?
Eh?
Itatoka wapi? Tunaenda kufunga ndoa hapo, tunachukua mke wetu bila shaka.
Shehe, hakuna hofu.
Fukuze kocha au kiongozi mmoja ataondoka pale Simba.
Jumamosi.
Jumamosi, sio kama anaongea masia, uje unitafute.
Mimi nimekumaka.
Kabla ya mechi waliniojigi jamaa zako ila nani kwa hii. Niliwaambia trip hii tuna Yesu hapa Yanga. Jesus Morocco. Tuna Yesu, tunaenda peponi mazima. Ukikataa kuipenda Yanga unataka jana mwenyewe. Niliwaambia kabla hata ligi tujaanza.
Ndio shehe.
Uliko usajili na trip hii.
Nakumbuka hiyo, nakumbuka.
Nasema tena. Trip hii wanafukuza mtu Simba.
Wanafukuza?
Wanafukuza mtu. Dakika 90 tuanze kwa dakika sijui ya nyongeza sijui nini. Wanafukuza mtu.
Kiburi hiki kinatoka wapi mzee?
Nakwambia hivi, kwani wewe huoni babu? Hata kama hujui kusoma, hata kuangalia picha. Yaani wachezaji wa Simba na Yanga ukilinganisha mmoja mmoja, wanaendana.
Najua. Niambie wewe.
Pale Simba ni taasisi ya kwenda kuchukulia NSSF watu wanataka kustaafu.
Eh?
Kina Onyango, Wawa, wanakuja wale kina Boko, kina Mugalu, wanataka wachukue NSSF zao wakae pembeni huko.
Kwa pale ndipo kuchukulia malupulupu.
Hasa mimi pale nafungwa na nani?
Wana Mugalu.
Mugalu kwetu sisi Singida. Mugalu yani panua. Sasa watamfunga nani?
Wana Kibu Dennis.
Kibu Dennis yule si mgeni babu, walimpa wenyeji kwa sababu walimpa uraia kwa sababu Simba pale wabebo kidogo.
Wana Kagere.
Kagere yule kengere sio Kagere tena. Ndio nakwambia hiyo ni nakwambia hivi, alikuwa anatumia ilizi watu wameitoa.
Sheikh, huyu ni mfungaji bora mara mbili katika ligi kuu. Unaniambia wewe?
Wewe uko hujui kama alikuwa anatumia ilizi yule?
Ah, mimi.
Wewe unaona sasa hivi anafunika jicho. Yaani sasa hivi anafunika huku sio jicho tena.
Sheikh, wanasema Simba kuelekea katika huo mchezo kuna kitu amekibaini. Ndio maana nyinyi katika kambi yenu kunaingia na kutoka. Nikiwa na maana leo nasikia Mbundo kachomolewa, sijui Ntibazonkiza kachomolewa. Kunani kwenye kambi ya Yanga?
Kachomolewa vipi yani? Tuweka mada vizuri.
Za ndani hizo nakupa. Hizi nakupa. Wanasema Ambundo pamoja na Saido Ntibazonkiza Nabi kawanyofoa kambini, kuna kitu amekifanya ambacho sicho.
Anachomolewa vipi yani? Yale maneno ya uongo tusema tu tunaingiza kwenye mtego wale.
Za uongo hizi.
Waingie kwenye mtego. Za uongo shekhe. Kwa sababu wewe kitu kizuri utakitoaje? Wale wazuri utawatoa vipi?
Lakini she, tunarudi sasa kwenye ligi kuu. Usajili unaongea kwamba Yanga mnahitaji kijana wenu Bernard Morrison arejee tena nyumbani. Wewe kama shabiki wa Yanga upo tayari kumuona Morrison akivalia manjano na kijani?
Labda nikwambie kitu kimoja.
Niambie viwili.
Yaani kwa Tanzania hii na Afrika hii, Afrika ya Kati, Mashariki, sijui wapi, hakuna mchezaji kama Bernard Morrison.
Rudia tena.
Narudia tena, hakuna mchezaji winga kama Morrison.
Niambie.
Yaani kwa ile nafasi anayocheza yeye, hakuna winga kama Morrison.
Kwa nini umesema hivyo?
Kwani wewe huoni? Akitaka kujiangusha pale anajiangusha, akitaka kumpiga mtu chenga. Kwanza toka ameenda Simba hajaenjoy mpira wa Yanga aliocheza mara kwanza. Hajatembea juu ya mpira. Lakini akirudi hapo kwanza pale Simba silisema kuna chuo. Kwa hiyo ameshafuzu mafunzo, anakuja kufanya kazi Yanga. Unacheka tena.
Lakini shehe, kwa mlikuwa mnamtamani toka akiwa Simba arejee nyumbani.
Sio kumtamani, sisi ndio tumemfanya ijue Tanzania hii. Tukampeleka chuo pale, ameshafuzu mafunzo, anakuja kufanya kazi.
Kwa pale ni chono, hapa Yanga ni kazi.
Hapa ndio kazi mzee, kazi kazi.